Ijue thamani yako na nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yako.
Sura ya 3.
Kanuni muhimu za kufanikiwa. Mnyama simba hujulikana kama mfalme wa mbuga, sio kwa sababu ana sifa ya ukubwa kuliko wanyama wengine, wala sio mrefu, mwerevu au mwenye mbio kuliko wanyama wote, bali ni kwa sababu tu ndani yake ana roho ya ujasiri ambayo humtofautisha yeye na wanyama wengine wote. Simba anajiamini na hujituma ili kukipata chochote anachokitaka hata kama anaiona hatari mbele yake. Katika hali hii, thamani ya simba na heshima yake ni kubwa sana miongoni mwa wanyama wote, na ndiyo maana anajulikana kama mfalme wa mbuga.
Yani the king of the jungle.
Kila mnyama anapomwona simba huona mla nyama, na simba amuonapo mnyama mwingine yoyote anaona kitoweo. Kila mtu angependa kuwa na ujasiri wa kuijenga heshima na thamani yake kama vile mnyama simba, lakini kuna maandiko husema,
Sauti za vitisho zi masikioni mwake, katika kufanikiwa kwake mtekaji nyara atamjilia juu yake.
bila shaka unafahamu kuhusu wapelelezi 12 waliotumwa kuipeleleza nchi ya Kanaani. Sehemu ya taarifa ya wapelelezi 10 kati yao ilisema,
Kule kuna majitu na ni nchi inayowala watu. Tulijiona nafsi zetu kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
tena wakasema,
Hatuwezi kupanda kupigana na watu hawa, kwa kuwa wana nguvu kuliko sisi.
lakini taarifa ya wapelelezi wawili waliokuwa majasiri walisema,
Na tupande mara tukatamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
tena wakasema,
Msiyaogope hayo majitu, maana wao ni chakula chetu.
ujasiri na uoga vyote ni zao la fikra ya mtu. Ujasiri sio kutokuwepo cha kutisha, bali ni uwezo wa kupuuza uoga na kusonga mbele bila kujali. Nike anasema,
Just do it.
kuogopa sio tu kuwepo kwa vitisho au ugumu, bali ni kutoa kipaumbele kwa uoga na kupuuzia ujasiri. Kuna mwimbaji aliimba,
Waovu wasio haki hukimbia kwa sababu ya uoga wao.
pia kunguru mwoga ulikimbia bawa lake mwenyewe. Katika maisha kuna watu hujiona kama simba na wengine hujiona kama mapanzi. Haijalishi kuwa wewe una tofauti gani na mtu mwingine yoyote au unapita katika changamoto gani maishani mwako. Kamwe usifikiri wala kusema wala kufanya chochote kitakachokufanya uwe duni na kujishusha thamani yako kwa wengine. Usiwape watu wengine fursa ya kukuona wewe ni dhaifu. Fanya kile kinachokupasa, hata kama utashindwa, utakuwa umejaribu na kupata uzoefu wa kuanza kwa upya. Watu wengi hujiloga kwa fikra za akili zao na maneno ya vinywa vyao. Ukisema na kukiri kuweza, hakika utaweza. Ukisema siwezi, ni kweli utaweza.
Afikirivyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo.
Mhubiri aitwaye Joel Osteen alisema,
Kama huwezi kusema yaliyo mema juu yako, ni heri uwe kimya, kwa kuwa maneno huumba.
na pengine ukikaa kimya na kutokuyasema maneno hayo yenye mtazamo hasi, maneno hayo yanaweza kufa yakiwa ndani na kutokuzaa kile utakachokisema. Mfalme Daudi alisema hivi.
Umekiacha kinywa chako kinene mabaya.
Tena maandiko yanasema,
Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, pia mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
na kile unachokusudia na kukikiri kwa kinywa chako hudhihirika katika uhalisia wa maisha, hata kama ni kibaya. Maandiko yanasema,
Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako.
kusudi ni kama maono. Kusudi la maisha ya mtu linapaswa liwe zaidi ya yeye kuwepo tu duniani na baadaye kufa. Huwezi kuishi bila kuwepo, ila kuwepo kunatakiwa kuwe na manufaa. Kuwepo bila manufaa ni hasara. Unaweza kuwa na jina la kuwa hai huku ukiwa umekufa. Maisha ya mtu asiyelifahamu kusudi la kuwepo kwake duniani hutawaliwa na uzembe na uvivu. Pia mtu huyo hufanya mambo mengi yasiyofaa. Ndiyo maana imeandikwa,
Pasipo maono watu huacha kujizuia.
Watu wasio na maono hawana utaratibu wala mipango ya maisha yao, ni wavivu na hufanya kazi kwa mikono milegevu. Mfalme Sulemani katika Mithali 21:5 anasema,
Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji.
Neno hili katika tafsiri ya Kiingereza linasomeka,
Good planning and hard work lead to prosperity, but hasty shortcuts lead to poverty.
Ili mtu afanikiwe katika maisha yake, yampasa awe na mipango mizuri, yaani
good planning, ambayo inatajwa kama mawazo ya wenye bidii.
Usipopanga kuhusu maisha yako, huo nao ni mpango kamili wa kukufanya usiwe mwenye manufaa, na kwa uamuzi huo ujihesabu tayari umekwisha kushindwa. Kupanga au kutokupanga kuhusu aina ya maisha unayotaka ni uamuzi na uchaguzi wako, kwa kuwa
kupanga ni kuchagua.
Tofauti kubwa kati ya wanaofanikiwa na wasiofanikiwa ni namna wanavyothamini na kutumia muda na nguvu au talanta walizopewa. Muda wa saa 24 katika siku upo kwa kila mtu, lakini mwingine anaweza kutumia muda huo kwa manufaa, mwingine akatumia muda huo kwa hasara. Kuwa busy sio deal, bali kuutumia muda huo kwa kazi yenye thamani ndilo jambo la msingi zaidi. Paulo aliwaonya hivi Waefeso, waangalie sana jinsi wanavyoenenda, wasiwe kama watu wasio na hekima, bali wenye hekima kwa kuukomboa wakati. Mfalme Daudi katika Zaburi ya 90 anamwambia hivi Mungu,
Basi utufundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
Maneno haya kuzihesabu siku zetu kwa Kiingereza sio to count our days, bali yanasomeka
to number our days,
yaani kuzipa thamani siku za maisha yetu kwa kupanga na kufanya mambo yenye manufaa. Ijue thamani yako na nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yako. Asante kwa kusikiliza sehemu ya pili ya somo hili. Maandiko yanasema mwanadamu mwenye busara husitiri maarifa, na vyumba vya mwenye maarifa hujazwa vitu vya thamani na vya kupendeza. Kumbuka kuwashirikisha wengine ujumbe huu kwa kubofya kwenye sehemu ya kushare ili uwe sehemu ya kuelimisha jamii kunakoambatana na kujipatia kipato kwa kutimiza wajibu huo. Asante.